Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhabibi Yahya At-Tanzani. Ndugu zanguni, nikutakieni Ramadhani njema wa saum maqbur. Taqabbal Allahu minna wa minkum. Lakini mada iliyonivuta wakati huu kueleza ama kuja kuzungumza na nyinyi, kutumika kwa kivuli chako ama nyota yako. Limezuka wimbi kubwa sana. Watu wanajikuta wanaingia katika maisha magumu sana, katika dhiki na shida na matatizo na mitihani mikubwa mikubwa, kutokana na kwamba nyota zao, najim zao, nafasi zao zinatumika na baadhi ya watu wachache, aidha kutokana na ujanja waliokuwa nao au na elimu waliokuwa. Wawe makini na watu, hasa wale watu ambao wanawapa misaada. Utaona mtu anakuja kwa moyo mzuri na moyo msafi, hata ukimtafsiri unadhania huyu amekuja kwa wema, anataka kukusaidia, lakini kumbe kwenye ule msaada wako au ule msaada wake ndani yake kuna malengo ama kuna matarajio. Baadaye akutumie wewe, utafaidi. Yani ni kama chambo. Ukitaka kutupia chambo kwa bahari ama katika mto, lazima uweke chochote. Uweke chochote. Ukitaka kuweka ndoano lazima uweke chambo. Ile chambo, samaki atakapoona anaona kama wewe ni mjinga au unampa chakula au unamnufaisha, kumbe yeye ndo mjinga zaidi, kwa sababu utakachokipata wewe mvuvi ni kikubwa na kina thamani kuliko kile ambacho umekitoa ambacho amekila yeye. Kwa hiyo kinachofuatia, huo msaada wenyewe ambao utakaopewa na huyo mtu hautokufaa. Mwisho wa siku msaada huo utakuwa ni wa kwake na wewe pia utakuwa ni wa kwake. Yani wewe utatumika vibaya na huo msaada unaona wewe unakunemesha pia utakuwa ni wa kwake. Mfano wa samaki vile vile, kama nilivyosema, unamvua samaki, mwisho wa siku ile chambo ni yako na yule samaki pia ni wako vile vile, wewe uamue kula kipi. Sasa yamezuka haya mambo, yamezuka haya masala. Sasa halafu pia kingine, mtu mmoja wasema wewe mtu anaanza tiba 1 year, mwaka mmoja, lakini mwaka wa pili utamuona yuko na maghorofa, yuko na malenji, yupo na magari, yupo na ma V8. Wengi wao hutumia nyota za wagonjwa. Hutumia nyota za wagonjwa. Hutumia nyota za wagonjwa. Wakawa hafifu, wakawa duni, halafu wao wakaendelea kupaa siku hadi siku. Kwa hiyo umekwenda kwa ajili ya kutatua matatizo yako, pesa yako amekula, kadhalika na wewe anakukula vile vile, mtihani. Na ndio maana subra, inna Allaha masabirin. Kile kidogo unachokipata chenye baraka ni bora kuliko kingi unachokipata kikawa kina machozi mengi, lakini kina manunguniko mengi, kinakuwa kina baraka ndani yake na hakito kunufaisha. Mfano mtu mmoja yasema, ukisikia mtu anasema Alhabibi Yahya Tanzani, nikajua watembelea V8, watembelea nini? Kwa nini yahe? Yahe kidogo hichi ninachokipata ni cha kheri na ni cha haki. Wadhani twashindwa kutembelea hayo, tukitaka labda tutumie, mbona tunajiwa na watu wakubwa wakubwa, watu wenye kufahamika, watu wenye nafasi zao, lakini utukutu tukifanya hivyo tunafanya lile la kheri. Heri ukapata shilingi 300 ikawa ni ina baraka kuliko ukapata shilingi 3000 halafu ikawa haina baraka kwa upande wako, ikawa na shari kubwa. Hapana, ikiwa Mungu alikuandikia kuja kutembelea V8 utatembelea inshallah biiznil Maula, hata ipite miaka 10, miaka 20. Na ikiwa Mungu hakukuandikia basi hakukuandikia. Wakati aliopanga ambao kwa upanga Mungu ni wakati mzuri na ndio wakati munasibu, kuliko ukatumia akili na nguvu nyingi, mwisho wa siku ukawaumiza watu wakalia, wakanungunika watu wengi. Kwa hiyo pia nasaha zangu kwa wale ambao wakifanya kazi za kitabibu, kuwa na subira, kuwa na subira, lakini pia kuwa na utu na kuwa na hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu kitakaa sawa.